Panga linatakiwa lipite litoe chenga na safi zibaki, yaani sehemu ambayo haitakiwi iondoke, sehemu inayohitajika ibaki. Na hapa ndipo ambapo utagundua kwamba soka lina mambo mengi. Kwa kipindi hiki cha michezo ambayo tunaona inaendelea kuwaka moto na kulindima, ligi ndo kama hivyo tena zinaendelea, wachezaji pamoja na vilabu mbalimbali vya soka vya nyumbani hapa vinajipanga zaidi kuhakikisha kwamba kila timu kwa upande wake inaenda kuleta matokeo mazuri, lakini pia na kujiongezea nafasi kubwa kwenye kilabu chake. Kwa upande wa timu kubwa za hapa nyumbani, yani Yanga, Simba pamoja na Azam, nazo pia ziko madhubuti pale juu, zinapambania ukubwa wake kuendelea kukaa na kushikilia kile kijiti muhimu ambacho wamekishikilia muda mrefu sana. Sasa kwa upande wa Yanga wao sasa hivi kidogo mambo kwao yameanguka hivi, japokuwa wanasema wenyewe kutereza si kuanguka, na jambo ambalo Young Africans sasa hivi wanalipitia ni swala tu la muda, swala dogo ambalo matumaini yangu kwamba watarekebisha na Yanga ile itarejea, na ndio maana ukitazama hata mashabiki wa Yanga bado hawajapoteza yale matumaini makubwa kwa sababu wanaona nini ambacho timu inakitengeneza na inakicheza uwanjani, jinsi ambavyo umiliki wa mpira, jinsi ambavyo ukabaji pamoja na umaliziaji unapambaniwa kila siku, ndio ndicho ambacho kinafanya mashabiki wa Yanga wasivunjike moyo kwa asilimia nyingi. Lakini upande wa Simba tumeona msemaji Ahmed Ally, yeye kama kawaida yake hakai upande wa Yanga, lazima apambanie timu yake ya Simba. Anadai kwamba Yanga sasa hivi kwa kiwango kile hawaifikii Simba. Simba tayari imeshakuwa madhubuti mno, na Simba ile sio Simba ya hapa sasa, ni Simba ya level za kimataifa. Walikuwa wakisubiri na wakiwapa muda tu, kwani walikuwa wakiipika na kuiweka sawa timu yao. Sasa muda huu imekwisha wiva, ni muda wa kupakuliwa na kuonyesha kwamba nini ambacho kilichokuwa kikifanyika jikoni kwa muda wote.